Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na darsa la kueleza visa vilokuja kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haswa visa vilokuja katika kitabu cha Riyadhus Salihin. Kwa leo tutaeleza kisa cha watu watatu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaonja kwa maradhi tofauti, na vile vile ukaja mtihani mwingine wa kuonjwa na neema tofauti. Mola Subhanahu wa Ta'ala, watu watatu hawa, mmoja alimuonja kwa ugonjwa wa ngozi, na wa pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonja na ugonjwa wa kutomea nywele kwenye kichwa. Watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonja kutoona, ikawa macho yake yana mapofu. Watu watatu kama hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapelekea malaika kwa sura ya binadamu. Malaika kama huyu akawatembelea watu watatu kama hawa, na ikawa namna ifuatavyo. Akaanza na yule aloonjwa kwenye ngozi, akaonana naye. Baada ya kusalimiana akamuuliza, je, ni kitu gani wewe unakipenda katika maisha yako? Akamwambia, kwa hakika mimi napendelea niondokewe na ugonjwa huu wa ngozi ambao kwamba niko nao, kwani ni ugonjwa wenye kufukuza watu na ni ugonjwa usonifanya mimi niwe na raha katika maisha yangu na watu. Pale pale malaika akamwombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kumwombea akampapasa mwili wake. Kwa kumpapasa mwili, ngozi ikarudi vizuri, bali na rangi vile vile ikashikana katika mwili wake. Kama tunavyojua ya kuwa mtu anapopata magonjwa ya ngozi, hata ugonjwa huo unapopoa huwa kunabakia alama ya vidonda, alama ya maradhi. Ni lazima kuwe kuna athari katika mwili kama ule. Lakini bwana kama huyu, kwa baraka ya dua na mkono wa malaika kama huyu, akaweza kupoa ugonjwa na akarudi hata rangi yake ikawa ni ya kupendeza na ni nzuri. Baada ya hilo, malaika akamuuliza, je, wapendelea kuwa na mali aina gani ili uweze kupeleka maisha yako kwa vizuri? Kwa hiyo ikawa ni uzuri wa afia na uzuri wa uchumi. Huyu akamwambia, nataka nipate ngamia. Pale pale malaika akamwombea na akamletea ngamia ambaye kwamba ni mwenye mimba. Akamwambia, Mungu atakubarikia kwa ngamia kama huyu. Malaika akaondoka bila ya huyu kufahamu amejiwa na malaika. Aliona ni mtu wa kawaida, ni mtu mwema, na dua yake imeweza kupata kabuli, na akaweza vile vile kunisaidia katika hali zote mbili, hali ya kiafia na hali ya kiuchumi. Malaika kama huyu akaenda kwa mtu wa pili. Mtu wa pili naye alikuwa ni kipara, hamei nyele kwenye kichwa chake. Akamwambia, ni kitu gani unakipenda wewe katika maisha yako? Akamwambia, mimi nataka nirudi na nywele, niweze kupendeza, niweze kuishi na watu vizuri, kwa sababu watu macho yao kwangu wananiangalia kwa sura mbaya. Malaika kama huyu akamwombea Mungu, akamshika kichwa chake na nywele zikaanza kumea na akarudi katika uzuri wake. Baadaye akamwambia, je, unapenda mali gani? Akamwambia, mimi nataka ng'ombe. Malaika kama huyu akamwombea na akamletea ng'ombe ambaye kwamba alikuwa ni wa kike, na akamwombea ya kuwa ng'ombe kama huyu atabariki. Ikawa mtu wa pili kama huyu aloonjwa kwa kutomea nyele, ikawa ni dhiki kwake hilo la kutomea nywele. Na kama tunavyoelewa Ya kuwa nywele ni pambo katika mwili wa mwanadamu, ikipatikaniwa ni mtu anapendeza, na anapokosa nywele si kuwa inamdhuru yeye katika mwili wake asiweze kutenda mambo, tofauti na wa kwanza. Wa kwanza ni mgonjwa wa ngozi, hilo linaleta harufu mbaya, linahitajia madawa, kuamiliana na watu inakuwa ni ngumu. Lakini huyu alitafuta uzuri wa kuwa yeye pia awe na pambo kamili ambalo kwamba anakuwa nalo. Na hapa tunaona ya kuwa nywele katika mwili wa mwanadamu ni kitu kinapendeza, ni mtu haridhiki kukosa nywele, bali tunaona baadhi ya watu wanatafuta madawa, wanaenda kwa madaktari, wanatoa pesa ili asiwe na kipara katika kichwa chake. Anataka kuendelea kuwa na nywele kwa sababu ni moja katika pambo alilompatia mwanadamu. Baada ya hapo akaenda kwa mtu wa tatu. Mtu wa tatu yeye alionjwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni kipofu, hana macho, haoni. Akamwambia, kitu gani wewe unapenda katika maisha yako? Akamwambia, mimi ni kipofu kama unavyoniona, na napendelea niweze kuona kama wenzangu wanavyoona, niweze kushughulika kama vile wenzangu wanavyoweza kushughulika. Malaika kama huyo akamwombea Mungu na kumpapasa macho yake, mwida akawa yuwaona. Akamwambia, wataka kitu gani tena katika mali? Akamwambia, mimi nataka tu mbuzi na kondoo, nitaweza kupeleka maisha yangu. Malaika akamwombea na akampatia mbuzi na kondoo, na akamwombea Mungu ya kuwa Mwenyezi Mungu atakubarikia katika wanyama wako. Hawa watu watatu kila mmoja Mwenyezi Mungu akamfungulia. Yule wa kwanza ambaye kwamba alikuwa na ugonjwa wa ngozi akaweza kutangamana na watu kwa vizuri, watu wakampenda na yeye akashiriki, na mali yake yakabariki, akawa na ngamia wingi sana katika mji wake. Na huyu wa pili naye nyele zake zikawa ni nzuri, watu wakamwona amerudi katika hali nzuri ya kupendeza, na vile vile upande wa uchumi ng'ombe wake wakabariki sana katika maeneo yake. Na huyu watatu ambaye kwamba alikuwa ni kipofu vile vile akawa sasa yuwaona, yuwaingiliana na watu, yuwashughulikia mambo yake yeye mwenyewe, na vile vile Mwenyezi Mungu akambarikia katika mbuzi wake na kondoo, akawa na wanyama wingi sana katika maeneo yake. Hawa watu watatu, bila ya kuingia katika falsafa nyingi, tutaona mwenye mtihani mkubwa katika hawa watu watatu ni huyu mwenye ugonjwa wa ngozi, au ni huyu ambaye kwamba aliokosa nyele, au ni huyu ambaye kwamba aliokosa macho yote mawili. Bila ya shaka kila mtu atakuwa na maoni yake katika hali tatu hizi, na katika maoni hayo bila ya shaka tutakubaliana sote ya kuwa huyu wa nywele ni wa mwisho, ni nambari tatu katika hali. Labda ushindani utakuja, je, ngozi ndiyo iliyokuwa ina umuhimu au ni macho ndiyo yaliyokuwa na umuhimu? Mimi binafsi kwa maoni yangu ninaona ya kuwa macho ndiyo ilikuwa ni magonjwa mazito kuliko magonjwa ya ngozi, kwa kuzingatia ya kuwa mtu anapokuwa ana maradhi ya ngozi bado anaweza kujihudumikia. Ama huyu ambaye kwamba anakosa macho, kuna mambo hawezi kujihudumikia, ni lazima ahudumikiwe, na yule anayejihudumikia ni bora kuliko yule anayehudumikiwa. Vile vile huyu ambaye kwamba ana maradhi ya ngozi anamjua mke wake sura zake na hali yake, anamjua mtoto wake sura zake na hali yake, anajua nyumba yake, anajua shamba lake, anajua mali yake, anajua marafiki zake. Hata kama si kwa kusikia sauti, kwa macho anaweza kumtambua huyu ni nani na huyu ni nani, na anaweza kushiriki katika mambo kadhaa yeye mwenyewe bila ya usaidizi wowote. Tofauti na kipofu, huwa ana mke asomjua sura zake, ana mtoto asoelewa umbo lake, ana majirani asowajua hali zao, ana vitu anaishi nazo katika mazingira yake na haelewi hizi vitu ziko namna gani. Anategemea zaidi sauti ya kitu ndio aweze kukitambua.
Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi binafsi ninaona ya kuwa huyu kipofu ndiye aliyekuwa na hali ngumu kushinda wengine, kisha inafuatia hali ya huyu mwenye maradhi ya ngozi, kisha wa mwisho wake ni huyu ambaye kwamba alikuwa na maradhi ya kutomea nywele. Hawa walipoendelea katika maisha yao na kufanikiwa vizuri katika maisha yao, baadaye malaika kama huyu akatumwa tena na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtihani wa tatu. Mtihani wa kwanza ilikuwa mtu kuwa na ugonjwa, huo ni mtihani. Unaposubiri wapata thawabu, unapomlekea Mwenyezi Mungu wapata thawabu. Mtihani kama huo Mwenyezi Mungu akawaondolea, akawapatia mtihani wa mali. Mali nayo ni mtihani. Kuna watu wanaingiza mali kwenye moyo na kuna watu wanaweka mali kwenye mikono. Hawa ni watu tofauti. Yule anayeweka mali kwenye mikono hawezi kutawaliwa na mali kama yale, na yule anayeingiza mali kwenye moyo huwa yuwatawaliwa na mali kama yale. Ndio maana ulama wanatuambia ya kuwa tuchunge sana kitu gani unakipeleka ndani ya moyo wako. Sio kila kitu wakipeleka ndani ya moyo. Kinachopelekwa kwenye moyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni dini yako, ni mapenzi ya kupenda watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio yule mtu umtie kwenye moyo wako. Moyo wako hakuingii isipokuwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengine ni mapenzi pia yanaofungamana na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo mtu anapokosea anateleza. Unapomtia mtoto kwenye moyo lazima utateleza. Unapomtia mke kwenye moyo ni lazima utateleza. Mke anapomtia mume kwenye moyo lazima atateleza. Lazima kwenye moyo iwe ni Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine ni mapenzi na kuwahudumikia kwa ajili ya huyu Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukitolewa kisa ya kuwa mtu anapojaza ndani ya moyo wake mali na bila ya kuhakikisha mali yanabakia kwenye mkono, mwili wake unazunguka katika mapenzi ya mali, katika kufungamana na mali, damu yake, nyama yake, fikra yake, akili yake, mpaka moyo ukajaa mahaba ya mali, mwisho wake huyu mtu hawi ni wakufa kwa kutamka shahada. Shahada haitamkwi kwa kuijua au kwa kuihifadhi. Kama ni kujua na kuhifadhi, hata munafik ameihifadhi, hata kafiri aweza kuihifadhi, ili ikifika wakati wa Israeli amemjia aitamke shahada kama ile. Lakini shahada yatamkwa kwa kujaa ndani ya moyo, na shahada ni Mwenyezi Mungu na shahada ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini mtu anapokuwa hakujaza Mwenyezi Mungu sawasawa, hakumjaza Mtume sallallahu alaihi wasallam sawasawa, ikifika hali hiyo ya kuondoka katika ulimwengu, itakuwa ulimi wake unatawaliwa na yale alioishi nayo katika ulimwengu wake. Lakini yule alioishi na Mola akaishi na Mtume, huyu ndipo anapoondoka ulimi wake unakuwa unatawaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio yule mmoja alikuwa amependa mali kwa hali ya juu, akawa siku hiyo yuwasafiri, akapanda ndege, ana briefcase ya pesa ndani yake ameiweka juu. Akawa yeye na rafiki yake wameingia kwenye ndege, wamekaa kwenye viti. Mwida mauti yakamjia huyu tajiri ambaye kwamba mali yalikuwa yamemjaa ndani ya moyo wake, na rafiki yake yuamwangalia. Hali ya sakaratil maut ilipomfikia, badala ya yeye kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa moyo ulikuwa umejaa ndani yake mali, mwili wake umetawaliwa na mali, akawa huku sakaratul maut imemshika kufa, na yeye ainua mikono ataka kuvuta briefcase lake la mali katika mauti.
Badala ya kuangalia kutafuta shahada atoke salama, yuatafuta mali au na yatamtoka katika mikono yake. Na huyu anashuhudilia mambo kama yale, ndo akatoa habari kama hizi ya kuwa huyu wakati wa kufa alikuwa macho yake na yuajaribu kuamka kwenda kwenye briefcase lake badala ya kumlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kumaanisha kilichojaa ndani ya moyo ndicho utakachoondoka nacho. Kwa hiyo tutaona hali za watu watatu kama hawa zitakuwa namna gani. Malaika kama huyu baada ya muda akamfata yule wa kwanza alokuwa ameonjwa na ugonjwa wa ngozi kwa sura ya umaskini sana. Huyu malaika alipofika pale kwa sura ya mtu ambaye kwamba ahitajia, akamsalimia. Baada ya kumsalimia akamwambia, mimi nimekuja ni mhitaji, hali yangu si nzuri, naomba unisaidie katika hii neema uliojaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamuunganisha na Mungu. Huyu akamwambia, haya mali tumeyarithi kutoka kwa wazee na wazee, kwa hiyo mimi siwezi kukupatia mali kwa sababu haya mali ni kidogo na mahitajiwa yetu sisi ni mengi. Malaika akamwambia, lakini wewe si ni yule uliokuwa na ugonjwa wa ngozi kisha ukaombewa ukatibika? Akamwambia, haa, mimi nimeumbwa nikiwa salama kutoka mwanzo. Angalia, mtu anakufuru neema za Mwenyezi Mungu, akufuru neema ya afya akisingizia ya kuwa hii neema nilikuwa nayo kutoka zamani, vile vile akisingizia ya kuwa mali haya nilikuwa nayo kutoka zamani. Malaika kama yule akamwambia, basi ikiwa wewe wazungumza ukweli ni hivyo, na kama wazungumza urongo, Mungu atakurudisha katika hiyo asili uliokuwa nayo. Asili uliokuwa nayo ni ugonjwa wa ngozi na ufukara uliokuwa nao. Mtu kama huyu pale pale mali yake ngamia wakaanza kufariki na wakamalizika wote, na yeye akarudi katika hali yake mbaya ya kiafia, akakosa mali na akakosa afya kwa sababu ya kukufuru neema na kutia mali kwenye mwili na kusahau kheri ambayo kwamba alopatiwa. Malaika kama huyu akaenda kwa mtu wa pili. Alipofika akamsalimia na akawa katika sura ya maskini, akamwambia, mimi ni maskini, ni mhitaji, naomba unisaidie na mimi chenye kuniwezesha katika hali yangu hii ya safari. Huyu akamwambia, mimi siwezi kukupa mali, mimi mwenyewe mahitajiwa yangu ni mengi, hainitoshelezi. Huyu malaika akamwambia, lakini wewe ulikuwa huna mali, si uliombewa ukapata mali? Akasema, la, haya mali tumeyapata min kabir, kutoka kwa wazee nyuma, na wao pia wameyatoa kwa wazee kutoka nyuma. Haya ni mali tuliyoyarithi, wala sikuyapata kwa mtu yoyote. Akamwambia, lakini wewe si ni yule ambaye kwamba uliokuwa ni kipara? Maanake huyu wa pili alikuwa ni kipara alofatwa, si kipofu. Akamwambia, mimi sikuwa kipara, mimi nilikuwa na afya yangu kamili kutoka mwanzo. Akamwambia, basi ikiwa maneno yako ni hivyo, Mungu atakurudisha katika hali yako uliokuwa nayo. Yani kama wewe ulikuwa na nyele kutoka zamani utakuwa nazo, kama ulikuwa na mali kutoka zamani utakuwa nazo, na ikiwa hukuwa nazo utarudi ile ile hali ya nyuma. Na mtu hata asiogope moyo mgumu, watu mara nyingine wanakuwa nayo. Pale pale ng'ombe zake zikaanza kuwa wagonjwa, wakafariki, na ng'ombe zote zikamalizika, na yeye akarudi katika kipara chake, akakosa neema ya mali na akakosa neema ya afya. Malaika kama huyu akaenda kwa mtu wa tatu ambaye kwamba alikuwa ni kipofu, kwa sura ya umaskini ya msafiri, akamwambia, mimi ni maskini, ni msafiri, nina haja, naomba unisaidie. Huyu kipofu akapita mtihani, akamwambia, mali haya ni ya Mwenyezi Mungu na wewe una haki ya kuchukua utakacho katika mali kama haya. Malaika pale pale akamwambia, wewe umefaulu katika maisha yako, mimi ndio yule nilokuja pale mwanzo, wewe ulikuwa ni kipofu na ukaomba mali kama haya, kwa hiyo namwomba Mwenyezi Mungu akubarikie katika afya yako, akubarikie katika mali yako. Lakini wale wengine wawili, huyu alokuwa na ugonjwa wa ngozi Na yule alokuwa na ugonjwa wa kutomea nyele, walifeli katika mtihani kama huu. Hapa twapata mazingatio makubwa ya kuwa sisi katika maisha yetu wangapi waliokuwa katika jambo fulani la mtihani na Mwenyezi Mungu akamvusha katika mtihani kama ule. Kwa sababu hapa tusiangalie kiswa tukisubiri malaika waje kutuvusha mitihani, la, hayo ni ya nyuma, yamepita. Wewe waweza ukavushwa kwenye mtihani wako bila ya kuteremkiwa na malaika. Labda ulikuwa huna kazi, umepata kazi. Ulikuwa huna afya, umepata afya. Ulikuwa huna mke, umepata mke. Ulikuwa huna watoto, umepata watoto. Ulikuwa watarajia kumfahamu fulani, umemfahamu fulani. Ulikuwa watarajia uwe na hiki au kile, ni shamba, ni ardhi, ni gari, neema yoyote katika neema tuliyoko nazo, angalia asili yake. Kama ulikuwa huna, basi si lazima iwe ni malaika amekuja, ni Mwenyezi Mungu amekuchagulia. Mtihani wako ni ule ule mtihani wa hawa. Kwa hiyo tusiuangalie mtihani huu kuwa ni mtihani wa kipekee, ni sharuti mtu ajiwe na malaika. La, mtihani ni kuwa wewe umetoka kwenye hali umeenda kwenye hali nyingine. Basi katika hali nyingine mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni maradhi umeenda kwenye afya, mshukuru Mwenyezi Mungu. Wala in shakartum la azidannakum, mukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mutazidishiwa neema ambazo kwamba mko nazo. Kwa hiyo kila mtu aihifadhi neema yake kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu unapomshukuru, sio kuwa Mwenyezi Mungu anafaidika, la, Mwenyezi Mungu hanufaiki na kheri yoyote wanayoifanya wanadamu, na Mwenyezi Mungu hadhuriki na maasi yoyote yanayofanywa na mwanadamu. Mwenyezi Mungu yeye ni adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mpweke, hakuna chochote ambacho kwamba chaweza kumnufaisha wala hakuna chochote kinachoweza kumdhurisha. Ni sisi ndio wenye kunufaika, ni sisi ndio wenye kudhurika. Tunapokosea njia ya kumlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, moja kwa moja mitihani itakuja. Sisi tuko katika ulimwengu, tuna mitihani yote, mitihani ya kheri na mitihani ya shari.